MSG. Good afternoon. Wanahabari, afternoon. Mbona mmenyamaza? Afternoon. Allow me, party leader, Prof, with a team of expertise who have taken us through and given us the report that we are going to really handle as we are moving forward. From the onset, allow me, I'll make some few comments, then I'll open the session to the media. They ask the questions that they have to the panels. Then I will welcome later the party leader to give his remarks before we close this session. Before I do that, just remind myself while Baba was away. Which year was that? 2017. Then we drove, I was with my wife in the car. We drove all the way to the airport. The only crime we commit that day is going to welcome Baba back home. He was our leader. But then we met the force of police through Rikon Road. I remember those guys tear gassing us in the vehicles. Then at Landis, one man whom I know date from Kibra, where Mheshimiwa Mwalimu Warero is the member of parliament, alipigwa risasi hivi, vijana walikuwa na roho juu, wakabeba yeye wakaweka kwa boneti yangu juu. We drove all the way to Uhuru Park. At Uhuru Park, kijana akiwa juu ya bonnet, hii gari ya maji, you know that water, it has force, Prof. Wakapiga wakararua kioo ya gari. Then kijana akaanguka chini. Safe, Mheshimiwa Oluoch akaanguka kutoka kwa gari juu, akavunja mguu yake. The only crime we commit that day is welcoming Baba back home. Then 2018, at Rigindogo, I want to appreciate that the president of this country, he saw it fit because he was accused at ICC, then later on back. Then 2018, we tried to raise funds for the victims, actually especially members of parliament in Nairobi. Remember then Mama Esther Passaris ndiye alikuwa na ndio tulikuwa tumefanya kama treasurer. Tukakusanya kidogo pamoja na chama, we tried to see if we can settle some small bills. Then we carried all the corpse, miili yote, to Rigindogo. While at Rigindogo we wanted to conduct a service, polisi wakaja wakapiga risasi, tukatoroka, wakapiga tear gas, wakapiga watu hapo, tukaacha miili hapo. Ingine tukajaribu kuweka kwa pickup. I don't know if they went back again with other bodies to City Mortuary. Tumetoka mbali kidogo, mapambano iko, lakini mnaelewa vizuri kwamba katika katiba kipengee cha 37 kinakubalia haki za maandamano, na maandamano lazima yakuwe ya amani. We have tried once at the time of IEBC must go. Mheshimiwa TJ anakumbuka. We used to go every Monday to the streets. Along Moi Avenue, tukifika, those guys could always disperse us. Therefore, it took me some time to learn why. I realized that some young boys, while we were in the protest, their business, they were looting. Walikuwa wananyang'anya watu. I took upon myself to call all those young people from Mathare, Kibera, Kawangware to my office in Kileleshwa. Tukaongea, nikawaambia the only time we can be victors in this war I'm ready to give you money to go back home in the evening. Tafadhali kesho tukienda maandamano msifanye nini? Msiibie mtu yoyote. And some of the people that we were with wakati huo wako hapa, these ladies. That day wakati tulienda maandamano, we managed to get to Anniversary Towers. Tukaketi chini. Hata baada ya kufanya hivyo, na tulikuwa peaceful. Baba amekaa, Kalonzo amekuja, wote tena tear gas tukapigwa hapo. But finally IEBC ilienda nyumbani. It was a peaceful moment. We want to ask that vyombo vya madola ambavyo ni polisi, wajasusi wote, kwamba kila mtu atawajibika. Let not this be an excuse that you can kill, then there is compensation. Maisha ni matamu kwa kila mwanadamu. My brothers and sisters, nikubalie niseme hivi that for the panels, the panel led by Professor, it will not be easy. Sasa mmefungua hii, you will see all manner of people coming before you. Wengine ni wakora, wanataka tu wajaribu kama itapita. Hii ni Nairobi. Unajua Nairobi ni Nairobari. Nairobi ni Nairobari, ni shamba la mawe. Kwa hivyo kila mtu atajaribu, but with wisdom, na mmesoma mzuri, nimeona timu kubwa akina Maina hapa tumekuwa na wao katika shughuli Churchill kutoka NCEC tukiwa shuleni hapa, wamekuwa katika mstari wa mbele. Mimi nataka niwaulize nyote tafadhali, sisi kama Wakenya, wale vijana ambao wote wanataka kwenda maandamano, tufanye maandamano ya amani. And there is a change of trend. Let it not be repeated in the history. Tafadhali, for the leaders, and I'm happy somebody spoke about another leader who is inciting a community. Baba never incited one community against another. We want to request all leaders, let us be responsive kwa kila kitu ambacho tunafanya. Nataka nimalize kwa kusema nothing is easy as it looks. Everything takes long, and if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. Kwa hivyo sisi tuko na wajibu, tuwajibike katika nchi yetu. Nataka niwaombe nyote that going forward, nimechallenge professor this morning that sisi kama wana ODM tunamuona kama one of our own kwa sababu walikuwa katika mstari wa mbele. Unajua sisi tunakuwa tunatetea haki za kibinadamu na haki za Wakenya, na hatujawacha. Hata kama CJ hapa amesema kwamba tuko serikali, hata serikali hii ikifanya makosa tutaiambia mnafanya makosa. Tutaambiana sisi wenyewe kwamba haya ni makosa. Kwa hivyo ndugu zetu pale nje, msiwe na wasiwasi, mko na mawakili advocates ambao wanatetea haki ya kila Mkenya. Makosa ikifanyika, sisi tunasema ni makosa. Hata wakati tunakula tunajua kwamba kama tulikuwa tunakula kijiko moja, mwingine ameweka vijiko mbili, tunaambia hapana, hapa ni kijiko moja moja tunakula. Hiyo ndio sisi, hivyo ndio tumefundishwa na baba ambaye amelala. How I wish hii compensation ingefanyika wakati baba alikuwa hai, lakini baba wacha alale salama, mahali yupo, he must be happy kwamba few of the things the President William Ruto, unajua tunasema mgala muue, lakini haki yako fanya nini? Mpe. Ruto yawezekana akuwe na weaknesses yake, lakini amejaribu kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumekuwa na marais, hata serikali iliondoka ya Mheshimiwa Uhuru, hiyo ndio maovu mengi yalifanyika, sisi tumeyaona. Maovu ambayo yamefanyika katika serikali hii ni hii ya juzi ya protest, ambapo askari walienda mbali kidogo, lakini yale tulipitia kutoka 2013 to 2021 ni magumu sana kama nchi. Vile vile even 2017. Kwa hivyo tunasema mgala muue, lakini haki yake umpe. Na tunaomba kwamba tusisifu mgema. Kisifu mgema, tembo ulifanya nini? Ulitia maji. Kwa hivyo hatutaki tumsifu Ruto, kesho tupate kwamba tembo limeingia nini? Maji. Hapana. Yeye awajibike kisheria kwa sababu yeye ni rais wa Jamhuri ya Kenya kila mtu. Na wale ambao wameamua kuingia upinzani kwa sababu sisi tunataka kutengeneza serikali, tafadhali na nyinyi muwajibike. Tutatetea na sisi hata serikalini tutatetea haki zenu. Kwa hayo mengi, let me allow the media, kama mko na swali ama clarification ambacho mnataka kutoka kwa panel, wataelezea. Mkituuliza swali tutajibu. Yes, ndugu.
Yeah, you will say your name and the media house you represent.